Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mnandi.
Yeah.
Wema, naona kodi kali nini sasa hivi kepo Mnandi.
Namshukuru Mungu. Kama kawaida, mimi kepo ndo brand yangu kwa sasa. Yani kepo kawaida, ikichoka nanunua nyingine.
Ulinzi mwingi Mnandi.
Ah, ulinzi kwangu hamna. Mimi kwangu najilinda mwenyewe, kokote ninapokwenda niko mwenyewe.
Watu wanakupiga sana majungu Mnandi.
Hawanipige majungu tu, lakini masufuria kwangu hakuna. Mimi kwangu naishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, siishi kwa kumtegemea mwanadamu mwenzangu. Mwanadamu mwenzangu tutaheshimiana pale atapoona hatuendi sawa, basi tutaweza tukavunjiana heshima. Lakini mimi binafsi sina muda wa kumjadili mtu wala kupambana na mtu. Mimi binafsi napambana na maisha yangu, napambana na furaha yangu, na sipambani sehemu nyingine. Ni pale ninapoona panaenda tofauti, nitasimama njia kuu, nitaipambania furaha yangu ndani ya klabu yangu basi.
Tuanze hapa Mnandi, kwa kile ambacho kilichozungumzwa na aliyekuwa afisa habari wa Dar Young Africans na Simba Sport Club, mengine ni rumors za kuzidi kuwatoa kwenye mchezo wenu wa Machi 1.
Mimi niseme kama ni sehemu pia ya kutaka kututoa mchezoni, kwa sababu binafsi hata yeye alivyoondoka Simba alisema madhaifu ya Simba, na leo hayupo Young African anatoa madhaifu ya Young African. Kwa hiyo mimi ni sehemu tu ya yeye kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Ni kweli kwenye kitu ambaye anakizungumza ni uhalisia na kila mtu anaona na anajua ni kitu gani cha kukizungumza, lakini kwa sasa hivi nimekuwa mjadala mkubwa sana, Manara Manara Manara, kwamba inawezekana tukaacha kufocus na mechi zetu tukafocus na maneno ya Manara. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, tusifocus na maneno ya Manara, tujipange kwa ajili ya mechi yetu ya dabi ya tarehe 1. Ndio kitu cha kujipanga nacho. Hayo maneno yake anazungumza kama mdau mwingine wa soka, basi yachukuliwe kama mdau mwingine wa soka, ni sehemu ya kutaka kutetea mpira wetu wa Tanzania, au na yeye pia ni sehemu ya kutetea kitu fulani siku za usoni. Yote pia inawezekana. Yeah.
Watu wakienda mbali wakasema kuwa kwenye zile statement ambazo alizoongea Manara kuna baadhi ya vitu ambavyo viko sahihi, ikiwemo kuhamisha uwanja, gate correction, game kubwa kama zile, ni kana kwamba anapalilia siku za usoni pengine arejee mnyamani pale.
Ndio maana nimesema, yani ni sehemu anayozungumza iko sahihi, lakini kuna upande mwingine pia anawezekana akajitengenezea mazingira yake ya siku za baadaye. Lakini mimi binafsi ndio nimewambia mashabiki na wanachama tufocus na mechi zetu ambazo ziko, tufocus na mechi ya dhidi ya Dodoma Jiji tarehe 25 kesho kutwa, lakini pia tukimaliza mchezo huo basi akili yetu yote na mawazo yetu ni kwenye mchezo wa dabi tarehe 1. Huo ndio mchezo wa kufocus. Tusifocus na maneno ya Manara yasije akatutoa mchezoni, tukawa tunalewa sifa kwamba Manara kama anatutetea fulani hivi, anawakanyaga wale waajiri wake. Tuachane na hizo habari.
Ni kweli kama Mnandi anawatetea hivi Manara?
Hatutetei sisi, yeye anatetea nafsi yake na anatetea nafsi ya mashabiki wa mpira Tanzania. Ndio kitu anachokitetea, lakini haitetei Simba Sports. Kwa sababu tunaofanywa hivi sio Simba tu. Sababu hata vilabu vingine vidogo vinafanywa mambo mengi makubwa, hayazungumzwi, lakini kuzungumza kwake pia ni kuibua na masuala mengine binafsi. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hatutetei sisi, anatetea na mambo mengine ya wadau wengine wa soka. Kwa hiyo ndio maana nawaambia mashabiki, nimeona comment nyingi za wadau, nimeona like nyingi za wadau wakifly, umeona bwana. Sasa tusikae kwenye mtazamo wa kufly zaidi. Tuangalie kwamba yeye alishapita pale, alishapita hiyo Simba Sports, lakini bado alivyotoka Simba kuna maneno mengi alizungumza kabei na ziaka. Leo anayazungumza haya, sisi tuyachukulie kama chachu ya kupambana kwenye mchezo wetu, lakini tusiyachukulie kama sehemu ya story tukaanza kujipanga na mchezo wetu tukasahau yetu, tukaanza kuwaza maneno ya Manara. Mwisho wa siku tunakuja kudondokea pua, Manara huyo huyo tena atasimama kwenye kipaza, ataanza kukupasua. Pamoja alisema kwamba mashabiki kutoka hapa kuwapeleka Zanzibar ni gharama na nini, waangalia yoyote, lakini ukishafungwa story itabadilika, hatazungumza maneno hayo, atazungumza maneno ya kuikandia klabu ya Simba Sports Club. Yeah.
Na Mnandi, na kutokana na hicho ambacho kinachoendelea hivi sasa kwa Simba Sport Club sasa hivi, Simba kama walivyosema, mnatakiwa mna focus kwenye mechi yenu ya Machi 1. Mimi nikaenda mbali sana nje ya ulimwengu, nje ya dunia, nikaenda mbali nikakumbuka mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu, miongoni mwa ahadi ambayo aliweka ni kumfunga Dar Young Africans, kana kwamba akipata matokeo dhidi ya Dar Young Africans Machi 1, uchaguzi ujao kuna asilimia kadhaa hivi za kumbakisha. Si miongoni mwa kitu ambacho alichokuwa amekifocus nacho na amekishindwa, akipata ushindi Machi 1 pengine itaweza kuwa ni tiketi hata ya kusogeza kidogo gurudumu lake.
Kwani Mangungu ana miaka mingapi ndani ya klabu ya Simba mpaka sasa? Unafahamu ameshatawala miaka mingapi?
Bado ana Mungu anaongoza.
Yaani ulishafahamu ashatawala muda gani na ashamfunga Yanga mechi ngapi? Sikamfunga Yanga mechi mbili tu. Mechi ile ya Ngao ya Jamii Tanga ya mikwaju ya penalty na mechi ya ligi tulioshinda 2023 ya magoli 2-0, si ndio? Kibu Dennis na Enonga Valanes. Si ndio hayo magoli mawili? Au kuna mechi nyingine alimfunga? Kwa hiyo kama aliahidi atamfunga Yanga, si alishamfunga tayari Yanga? Kwani hajamfunga Yanga?
Kama kumfunga sikashamfunga. Sisi hatuishi kwa story, yani sisi tunaishi kwa weledi, kwa sababu Simba kumfunga Yanga sio ndo mafanikio yetu. Mafanikio yetu ni kuchukua mataji. Hayo ndo tunayoangalia sisi. Sababu binafsi unaweza kumfunga Yanga na usiwe bingwa. Sisi tulimfunga Yanga tukua bingwa. Lakini Yanga pia katika misimu minne walifunga michezo miwili katika misimu minne ile. Misimu miwili ya kwanza tuliwafunga mechi mbili sare, lakini misimu miwili ya mwisho walitufunga mechi mbili sare, lakini tuliendelea kuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi binafsi siangalii kwenye mchezo kwamba nikishinda naenda kuwa bingwa. Kikubwa nikishinda nachukua alama tatu na focus na michezo mingine.
Mchezo kama mchezo wa kawaida.
Mchezo kama michezo mingine tu. Kwa hiyo mimi binafsi sifikirii kwamba kumfunga Yanga mimi kwangu ndio itakuwa story. Mimi kwangu ni story kwamba kwenda kuvunja uteja kwa sababu kashanipiga mechi sita. Hicho ndo ninachokiwaza mimi. Sio kumfunga yeye tu, kwangu ikawa story. Nataka kuvunja uteja, kashanifunga michezo sita mfululizo.
Wataka utoe uteja.
Nataka kuondoa uteja. Hicho ndo ninachokitaka mimi, lakini sio kwamba nikimfunga Yanga basi nimeenda kuwa bingwa. Lakini nikimfunga Yanga naweka mazingira sahihi ya mimi kuelekea kuchukua ubingwa yeye. Lakini mechi ya Yanga peke yake hainibebeshi ubingwa.
Haikutoshi.
Sichukui alama 10 wala 20, nachukua alama 3 tu kama kwenye michezo mingine. Kwani jana nimepata matokeo nimechukua alama ngapi?
Alama 3.
Na nikipata matokeo tarehe 25 napata alama ngapi?
Alama 3.
Na tarehe 1 nikipata matokeo napata alama ngapi?
Alama 3 ila mchezo mkubwa.
Mchezo mkubwa hata ule mkubwa, ndio maana umenipa alama 3. Tena inawezekana mchezo wa jana ukawa mkubwa kuliko mchezo wa dabi kwa sababu jana uwanja ulijaa na uwanja wa Dodoma unachukua mashabiki wengi kuliko uwanja ambao wameuchagua wao sasa hizi pale New Amaan Zanzibar.
Mnandi.
Sawa, au kuona uwanja umefurika ule.
Niliona uwanja na ni saa 3 ile.
Yani half time watu bado wanaingia. Mechi inakaribia watu sasa unajiuliza wanaenda kuangalia mechi gani au kuna mechi nyingine saa 5 usiku. Kumbe ile ile uone kwamba watu wana mahaba na timu yao. Kwa hiyo naamini binafsi mchezo mkubwa mimi kwangu ulikuwa mchezo wa jana, Simba dhidi ya Tanzania Prison. Uwanja mbovu, mvua imenyesha, lakini Simba amepiga mpira mwingi sana kuliko wao mechi yao iliyopigwa pale Ruangwa hapa.
Wanasema Simba bila penalti kushinda ni mangamngam.
Kwani jana bila penalti tulikuwa tayari tuna goli moja.
Ila si ndio mangamngam?
Mangamungamu ya nini? Mechi yetu sisi ilikuwa haina makona kona, haina picha picha. Mechi yetu sisi ilikuwa imenyooka. Haina maneno. Ile kuna watu walitaka kutengeneza story baada ya mechi kuisha, wanasema kwamba Simba nao wamepakatwa, wamepewa penalti ya mchongo. Penalti ya mchongo, mtu kaenda kucheza info kakosa mpira kamvaa mtu. Unasemaje isiwe penalti? Kwa sababu hata kwenye mechi yao penalti zilikuwa tatu. Moja imefunikwa upande wa nyuma mwiko, mbili za Namungo zimetiwa kabatini. Sasa walitaka kubalance mzani. Hapa huwezi kubalance mzani.
Hauwezi kubalance.
Jana wao walipakatwa ili kupata alama 3.
Na nyie?
Lakini sisi jana hatujapakatwa. Sisi tumepambana, tumepata alama 3 kwa uwezo na mpira mwingi yani.
Wao kama unavyosema kama wao na Namungo walipakatwa. Je, wakija kucheza na Simba Sport Club?
Watabebwa. Watabebwa na ziwa watapewa wanyonye. Sababu si washaanza mapema. Mchezo wa ligi wamepanga wao kutoka kwa Mkapa kupeleka Zanzibar. Sio bodi ya ligi. Sasa hivi watu tutambue kabisa bodi ya ligi ni Yanga.
Bodi ya ligi?
Ni Yanga.
Ah, Mnandi.
Sasa ndio ukweli, si uko wazi? Kama mtu anaamua yeye anasema kwamba mechi hapa na anapanga na muda. Bodi ya ligi wao wanaenda kupiga mstari. Nani bodi ya ligi?
Yes, ananili kuisemea.
Bodi ya ligi ni Yanga.
Yes, anasemea taasisi yake.
Kusemea nani mwenye mamlaka kutoa taarifa?
Taarifa inatoka na bodi ya ligi.
Sasa bodi ya ligi walitoa taarifa kabla. Si wameanza wao kutoa taarifa? Mechi itapigwa hapa na muda ni muda fulani. Bodi ya ligi si wamefuata tu.
Ila wenyewe si ndio wenyeji, wana haki hiyo.
Kwa wenyeji sio sababu. Mwenyeji anacheza na nani ba?
Anacheza na nyie.
Sasa sisi hatuna mamlaka kupewa taarifa kama mechi inahama pale.
Wenyewe si ndio wenyewe si ndio wanaanza.
Hatuna mamlaka kupewa taarifa kama mechi inahama kwa Mkapa.
Mna mamlaka hayo.
Sasa kwa nini wao wanajua mapema kabla yetu sisi?
Wenyewe si ndio wanaandaa shughuli.
Kuna nini kimejificha nyuma hapa? Kuandaa sio shida. Inajulikana kwamba shida hiyo ni ya fulani na fulani. Inajulikana. Yaani wewe kuandaa ni sehemu tu ya kupewa mandate ya mchezo wako kwa sababu ni wa kwako. Lakini sio kila kitu kiwe wewe ndio unatakiwa kukifanya, sio kweli. Ingekuwa hivyo basi tusiwe kuwa tunaenda kucheza vilabu viwili, wangecheza peke yao kama mechi yao.
Hata nyie mechi nyingine nyie ndio mtakuwa wenyeji, mtakuwa mna haki ya mechi muipeleke wapi, kama Isamuhyo inaenda napigwa pale Isamuhyo.
Lakini sisi hatuna mamlaka kuandaa kila kitu. Wenye mamlaka kuandaa na kila kitu ni bodi ya ligi.
Naam.
Na wao bodi ya ligi wakati unaandaliwa mchezo Benjamin Mkapa walikuwa wanajua kwamba kuna mashindano ya Qur'ani yatafanyika pale, au walikuwa hawajui bodi ya ligi?
Walikuwa wanajua.
Sasa kilichosababisha mchezo kupelekwa New Amaan Zanzibar ni nini? Ina maana angekuwa amehamisha bodi ya ligi kama bodi ya ligi, kidogo maneno yangekuwa mafupi, yasingekuwa mengi. Sawa? Lakini mchezo umepangwa na Yanga kwenda Zanzibar kutoka Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo hapa aliyohamisha ni Young Africa.
Ni Yanga, sio bodi ya ligi. Bodi ya ligi amepiga mstari tu.
Basi.
Peleka huko. Kwani bodi ya ligi amebadilisha nini kwenye kauli aliongea msemaji wa Yanga?
Hajabadilisha.
Si mule mule.
Muda umesogea.
Muda saa 2:15 mechi New Amaan Zanzibar, kuna mabadiliko?
Hamna mabadiliko.
Si yale yale. Maana bodi ya ligi wangesema wala mechi New Amaan Zanzibar, lakini muda ni saa 10:15 jioni au saa 3 usiku, si saa 2:15 alosema Ally Kamwe, au kuna tofauti?
Ni mule mule.
Sasa bodi ya ligi ipo au ipo Yanga? Yanga ndo bodi ya ligi.
Vyote vipo.
Hakuna. Kama kungekuwepo na bodi ya ligi, Yanga wasingekuwa na mandate kubwa kuzungumza maneno yale kiutashi.
Nyinyi mbona mnasikilizwa mkipeleka malalamiko yenu mnasikilizwa kama mlivyopeleka ile barua kuomba ufafanuzi mechi imehamishwaje?
Alafu
Mmesikilizwa.
tumesikilizwa jibu gani lililotoka? Sasa ambayo tumelisikia.
Bado jibu.
Sasa kuna jibu limetoka. Hapo inawezekana usisikie jibu lolote tu. Ukasikia tu kwamba mechi Zanzibar na tunaenda na hakuna chochote kitakachotokea. Sisi tunajua Sisi yani kila kitu kwetu hewala tu, yani huwa tunakubali. Na maana tukiwa tunakubali kila siku, ndio maana hata matokeo ya mwendelezo tunayapata kwa sababu ya unyonge wetu. Kama viongozi wetu wanakuwa makini na kusimama kwenye mstari, hatuwezi kuburuzwa. Huku ni kuburuzana huku.
Mnaburuzwa tu
Hasa mtu anapanga kabisa baada ya mechi yake kimataifa, mechi inapigwa hapa na muda huu. Bodi ya ligi wanafuata humo humo.
wanaenda humo humo.
Sasa kuna nini hapa? Sasa hapa tunaongozwa na bodi ya ligi na nyuma mwiko. Sasa tunaongozwa na nyuma mwiko. Kwa hiyo kama tumekubali kuongozwa na nyuma mwiko, twende kokote wanapoamua wao tukacheze.
Kuna baadhi ya mashabiki Mnandi wanaanza kusitasita kama uongozi wa Simba unaanza kuleta vikwazo kwenye hii mechi. Waseme mapema kama kinapigwa kipigwe, kama hakipigwi waseme mapema, isije ikatokea kama yale ya Machi 8.
Mimi ninachokiona tu viongozi wetu wasipoteze muda wa kuandika andika barua na nini, wasipoteze muda. Wao wakubali tu kujiandaa na mechi kokote pale, iwe inapigwa Amani, iwe inapigwa Gombani, iwe ipigwe pale kwenye gereji pale ya kuoshea magari, sisi tuko tayari. Kama inapigwa pale kwenye, sisi tuko tayari. Kikubwa sisi tukujipanga, twende tukacheze mechi.
Mnaenda kukichafua.
Kwa sababu maneno sasa hivi yamekuwa mengi. Sisi tushajua kabisa kwamba ligi hii haiongozwi na bodi ya ligi wala TFF. Ligi hii inaongozwa na nyuma mwiko. Sasa kama inaongozwa na nyuma mwiko, twende huko huko kwenye mwiko tukatambuane vizuri kwenye mwiko.
Muende inayoongoza ligi.
Huko kwenye mwiko tukatambuane vizuri. Kwa sababu kila siku wao ndio wanaburuza buruza watu. Sasa kwa nini sasa? Sababu msimu uliopita wamelazimisha, wamechukua ubingwa. Kasongo ajiuzuru kajiuzuru. Mguto ondoke katoka. Kidao watoke katoka. Sasa si watu waliotaka wao waondoke, si washaondoka? Na wao wamefanikiwa walichokitaka.
Washaondoka.
Sasa msimu huu unategemea kinatokea nini? Tukubaliane na hali halisi.
Huko huko.
Huko wanapotaka wao kwenye mwiko, twende huko huko.
Twende huko huko.
Tukamalizane tu.
Vitu vimekuwa vingi, mara mnadai passport ya Damalo, mara nani?
Ndio maana nimekwambiaje? Yaani sasa hivi tusizungumze vitu vingi. Sawa, tuna timu kubwa sana ili. Ili timu sasa hivi hata kuletea Man City hapa nakufa. Umletea Arsenal anaongoza ligi Uingereza anakufa.
Mnandi. Kwa hizi penalti.
Nini?
Kwa hizi penalti.
Kwani penalti si sehemu ya mchezo? Penalti ni adhabu kubwa, ukijikanyaga unapigwa, watu wanaweka kambani.
Ila utoaji wa hizi penalti ndio zina ukakasi kweli Man U atakuza.
Sasa sisi tuna penalti ambayo inatoka na ukakasi. Lete VAR ile penalti ya Kapombe kataliwe.
Nani?
Lete VAR zile penalti za Namungo zikataliwe. Si Yanga alikuwa anafungwa jana 2-1. Sasa Yanga alikuwa anafungwa 2-1 jana.
Zile penalti zingetoka zote.
Zote zile tatu, Yanga moja na wale wamepewa mbili. Nani alikuwa anashinda mchezo wa jana?
Namungo angechukua alama tatu.
Sasa singechukua alama tatu. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine hapa. Lakini kwa sababu sehemu ya kupakatwa ipo, acha wapakatwe. Sisi tucheze mpira.
Wanapakatwa.
Sababu mwamuzi hata akipangwa sio. Maana sasa hivi kuna kanuni ya waamuzi kutoka nje. Sasa sijajua Simba kwamba wamekubaliana kwamba waamuzi watoke nje au hawa kina Arajiga waendelee kuchezesha.
Na wewe kwako hapo bora ni kipi? Watoke nje kama ilivyo kawaida au hao wakina Arajiga wakina Kayoko?
Yaani mimi ninachokiamini, waamuzi watoke nje, waamuzi wabaki hapa. Kikubwa wewe ni kuweka mpira kambani. Kipiga mpira goli la kwanza limekataliwa, piga lingine. Likikataliwa piga lingine. Ama atakataa yote. Hicho ndio kitu muhimu ninachokijua mimi. Lakini kama swala la waamuzi kutoka nje wameona inafaa, wao ndio wanaweza kuomba sasa. Kwa sababu kanuni ipo, watoke nje, waje kuchezea. Si wamekubaliana kwenye dabi waamuzi wanaweza katoka nje.
Watoke nje.
Basi Simba wakubali waamuzi watoke nje, waje wakichafue.
Waje wakichafue. Umemwona Depu lakini mziki wa Depu.
Ile dawa kuulia magugu mimi anisumbui ile. Kwa sababu na mchezaji anasubiri mpaka awekewe mpira kwenye maji ndio afunge.
Mnandi.
Jana ulimuona Suleiman Mwalimu, ndio kumzungumza.
Mnandi.
Mpira ule unafunga kina Haaland huko.
Ule.
Sasa yani hujaona goli alofunga Suleiman Mwalimu?
Ila Depu.
Je, tuongee ukweli watu wanani?
Nimeliona.
Umeliona hujaliona?
Nimeliona.
Sasa tuchukue penalti ya Dipu, alafu tuende tukachukue penalti alopiga Lushaini. Nani kapiga penalti safi jana?
Wote safi magoli.
Mpira unaenda kwenye nyavu, unaona unazunguka. Alipigaje ule mpira?
Umepigwa kama Panenka.
Hujauona? Yaani unaingia nyavuni mpira unazunguka.
Nimeuona.
Ndani ya dakika moja bado unazunguka. Hujauona?
Nimeuona.
Sasa ile ndio penalti sasa. Penalti zinapigwa kama vile. Unaniambia Dipu nini bwana? Dipu mchezaji mpira mpaka aeke kwenye maji ndio namuona huyu mchezaji.
Ndio
Mchezaji ukiona anashindwa kuisaidia timu yake kwenye mashindano ya kimataifa, huyo ni underground.
huyo.
Ni underground.
Kwa hiyo hata upande wa pili ambao wameshindwa kuisaidia Simba wote ni
Sasa hao upande wa pili wamekuja Simba dirisha dogo. Sawa? Hao kuja Simba asilimia kubwa wamekuja dirisha dogo, ndio kwanza wamekuta timu haijakaa sawa sawa, wamekuja kupambana na Simba yao. Lakini asilimia kubwa kule Simba wachezaji Yanga wamewaleta wachezaji wengi kule dirisha kubwa, lakini wamewafukuza. Na ndio maana Manara akasimama hapo. Kila mwaka wanasajili, kila dirisha wanasajili. Utafanyaje vizuri kimataifa wakati yeye alikuwa kule? Kwa nini si washauri sasa? Ili wasisajili kila muda. Mbona wakati uko kule walikuwa wanasajili? Wewe ulimsikia Manara alitoka, kwa nini mnasajili dirisha dogo? Ila kwa sababu hayupo ndio anaanza kuongea kama sungura, sizitaki mbichi hizi, wakati kazipigania kazikosa.
Anapiga mabomu.
Anapiga mabomu kwa sababu hayupo Yanga. Kwa hiyo sisi hatuingii kwenye mfumo wake, asitujaze upepo.
Vita yao naachia wenyewe.
Sasa vita yao tunawachia wenyewe. Ngoso watajuana na Ngoso wenzao. Sisi Simba Sports tunajuana na Simba wenzetu. Yeah.
Shukrani.
Asante sana.